Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? I'm your boy Pablo. Leo hii niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa inayohusiana na kitu kile ambacho kimetokea kule Nigeria usiku wa kuamkia leo. Hapa nazungumzia zile tunzo ambazo wasanii wengi kutoka Tanzania walikuwa wamekuwa nominated katika tunzo hizo zinazokwenda kwa jina la Sound City MVP Awards, ambapo kulikuwa kuna Watanzania wengi sana au wasanii wengi sana kutokea Tanzania wamepata nafasi ya kuwania tuzo hizo, lakini kitu cha kusikitisha ni kwamba hakuna Mtanzania hata mmoja ambaye ameshinda tuzo hizo. Hapa nazungumzia zile tuzo za Sound City MVP Awards. Kulikuwa kuna wasanii wengi sana kutoka Tanzania kama vile Marioo alikuwepo, bila kumsahau Diamond Platnumz, Rayvanny, Harmonize, Nandy na wengine kibao. Lakini katika tuzo hizo bwana zimefanyika Nigeria, Lagos usiku wa kuamkia leo, yani siku ya jana, ambapo katika tuzo hizo bwana ni kwamba Diamond Platnumz alipata nafasi ya kuperform na alidondosha ile inayokwenda kwa jina la Electrifying Performance, yani ni performance fulani hivi kama radi au umeme. Diamond alifanya hivyo, lakini alirudi mikono mitupu hata hivyo, lakini still sio mbaya, amewakilisha nchi kwa upande wa performance. So watu ambao wameshinda tuzo hizo, nataka nikutajie hapa list ya wasanii ambao wameshinda au wamechukua tuzo hizo, ili ujue kwamba ni wasanii gani wameshinda, lakini wengi sana ni kutokea Nigeria, na wasanii walioshinda katika tuzo hizo ambazo pia Watanzania walikuwepo au walikuwa nominated ni pamoja na katika upande wa Best New MVP, yani msanii mpya bora, wale chipukizi, yani wasanii bora. Hapo kulikuwa kuna Fireboy DML kutoka Nigeria, Joy Boy kutoka Nigeria, Marioo kutoka Tanzania, Rema kutoka Nigeria, Simi kutoka South Africa pamoja na Wendy Shay kutoka Ghana. Lakini mshindi katika tuzo katika kategori hii ya Best New MVP si mwingine bali ni Rema kutoka upande za Nigeria. Pia vile vile tukija katika upande wa Best Collaboration, yani collaboration bora ya mwaka katika tuzo hizi za Sound City MVP Awards, hapo bwana unakutana na ile Blow My Mind Davido kutoka Nigeria, Does House Star Do ya Skiibii kutoka Nigeria, bila kusahau nyimbo ya Prince Kaybee kutoka South Africa ambaye anafahamika kwa jina la Gugelu, na pia vile vile Inama ya Diamond Platnumz kutoka Tanzania, vile vile ile hapa nyimbo ya Burna Boy pamoja na Jama ya DJ Mike Smith kutoka Ghana. Lakini mshindi katika kategori hii hapa ya Best Collaboration kwa mwaka 2019 imekwenda kwake Prince Kaybee kutoka South Africa. Tukija katika upande mwingine ambapo pia Mtanzania alikuwepo katika kategori hiyo ya nomination katika kuwania tuzo hiyo, lakini haikuenda kwa Mtanzania, imeenda kwa Mnigeria mwingine. Ni hapa Best Pop of the Year. Best Pop of the Year hapa bwana kulikuwepo kuna Innoss'B kutoka Congo, Nandy kutoka Tanzania, Joy Boy kutoka Nigeria, Otile Brown kutoka Kenya, Kizz Daniel kutoka Nigeria, Teni kutoka Nigeria, Maya Kuni kutoka Nigeria, bila kumsahau Rayvanny kutoka Tanzania na Naira Marley kutoka Nigeria. Lakini tunzo hii hapa ya Best Pop of the Year kwa mwaka 2019 katika tunzo hizi za Sound City MVP Awards imekwenda moja kwa moja kwake Joy Boy kutoka Nigeria. Huyo ndo mshindi wa tunzo hiyo ya Best Pop of the Year. Tukija katika upande wa Best Hip Hop, tukisema wasanii bora wale wa mwaka wa upande wa hip hop katika tunzo hizo waliokuwa nominated ni pamoja na Black Bones kutoka Nigeria, Falz kutoka Nigeria, Khaligraph Jones kutoka Kenya, Kwesta kutoka South Africa, Medikal kutoka pande za Ghana, Nyashinski kutoka pande za Kenya, Sarkodie kutoka pande za Ghana, Reminisce kutoka pande za Nigeria, Riky Rick kutoka pande za South Africa, pamoja na Zakwe kutoka pande za South Africa. Lakini katika tunzo hii bwana ni kwamba kulikuwa kuna Wakenya wawili katika tunzo hii ya mwana hip hop bora wa mwaka 2019 katika tunzo hizi za Sound City MVP Awards. Hapa imekwenda moja kwa moja upande wa Kenya. So kwa upande mmoja au mwingine ni kwamba kwa upande wa East Africa bwana, Kenya wametuwakilisha kwa kuchukua tunzo hii hapa ya Best Hip Hop of the Year, ambayo hapa bwana si mwingine bali ni Khaligraph Jones ndiye amechukua msanii bora wa hip hop wa mwaka. Bwana kawadondosha wasanii wakubwa kama vile Sarkodie kutoka upande za Ghana, ambaye ndiye huaga mara nyingi sana anachukuaga tunzo hiyo, lakini kwa mwaka huu kwa mwaka 2019 imeenda Kenya kwake Khaligraph Jones. Kwa kukumbusha tu mpenzi mtazamaji, kama ni mdau na unafuatilia vizuri mziki, ni kwamba Khaligraph Jones ni msanii namba 8 kwa mwaka 2019 kwa wasanii wa hip hop Afrika, yeye ni namba 8, lakini katika tunzo hizi amechukua kiulaini tu. Yeah, huyo ni msanii bora sana kiukweli. Kama unamkubali dondosha maoni yako katika comment section. Pia vile vile tukiendelea kwa upande wa best duo, yani ile nyimbo za kushirikishana, yani tukisema kuna collab na kushirikishana, kuna kumshirikisha mtu featuring, na pia vile vile duo ni kama vile wote, yani wimbo unakuwa owned by wasanii wote wawili ambao wameimba. Au nazungumzia huyu hapa ni Black Motion kutoka South Africa, Black Diamond kutoka South Africa, Dope Nation kutoka Ghana, Ethic kutoka Kenya, Show Dem Camp kutoka Nigeria na Tufan kutoka Togo. Hapa bwana ni kwamba kwa upande huu hapa wa best duo imekwenda kwa Dope Nation kutoka pande za Ghana, hao ndio washindi. Sasa tukija kwenye upande wa maproducer bora, hapa pia Mtanzania naye alishapata nafasi hapa, si mwingine anamzungumzia Estokizi Zombie. Zombie Estokizi alikuwepo katika nomination ya Best African Producer of the Year katika tunzo hizi za Sound City MVP Awards, ambapo hapa bwana kulikuwa kuna Cracker Nigeria, kulikuwa kuna Prince Kaybee South Africa, Jay Smith kutoka, kulikuwa kuna KLP, MOG, Plays pamoja na Roxy pamoja na Estokizi kutoka pande za Tanzania, lakini hapa mshindi ni Rexy huyo hapa kutoka pande za Nigeria. Naam, Best Female MVP tukija kwenye upande wa msanii bora wa kike sasa wa mwaka 2019, hapa bwana nomination kulikuwa kuna Betty G kutoka pande za Ethiopia, kulikuwa kuna Sho Madjozi kutoka pande za South Africa, Nandy kutoka Tanzania, Yemi Alade Nigeria, Tiwa Savage Nigeria pamoja na Teni Nigeria. Mshindi ni Teni, yule mwanadada fulani hivi mnene ambaye ameimba ngoma fulani hivi kali sana na Diamond Platnumz ile sound. Yeah, huyo ndo mshindi wa tunzo hii hapo, yeye ndiye msanii bora wa kike wa mwaka 2019. So tukija kwenye upande wa msanii bora wa kiume sasa wa mwaka 2019, hapa kulikuwa kuna Zlatan kutoka Nigeria, Wizkid Nigeria, Java kutoka South Africa, King Promise kutoka Ghana, Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Davido kutoka Nigeria na Burna Boy kutoka Nigeria. Mshindi amechukua tunzo hiyo ni Burna Boy. So tukija kwenye upande mwingine ambao tukitazama hapa haraka haraka kwa watu ambao ambapo pia Watanzania nao walikuwa nominated ni pamoja na Digital Artist of the Year, yani msanii ambaye anafanya vizuri zaidi katika mitandao ya kijamii. Hapa tukisema mitandao ya kijamii hatuzungumzii tu Instagram, Facebook na WhatsApp au wapi, na hapa tunazungumzia katika zile platform zote za online pamoja na zile sport zile zinazokwenda kwa jina la iTunes, Spotify na ma application mengine ya online. Wale wasanii sasa ambao wanafanya vizuri kwa upande huo walikuwa nominated hapa pamoja na Cassper Nyovest wa South Africa, Davido wa Nigeria, Diamond Platnumz wa Tanzania, Kiss Daniel kutoka Nigeria, Mr Eazi kutoka Nigeria, Yemi Alade Nigeria na Wizkid Nigeria. Na mshindi hapa alikuwa ni Davido kutoka Nigeria. So hao ndo wasanii, hizo ndo tunzo jinsi zilivyokwenda kiukweli. Bwana, wale wasanii wengi sana wa Tanzania ni kwamba wamekosa tunzo hizo, bila kusahau tunzo nyingine hii hapa ambapo pia kulikuwa kuna Mtanzania naye alikuwa anafanya, alikuwepo humu hapa, si mwingine ni pamoja, hii hapa ilikuwa ni category ya viewers choice, yani msanii ambaye watu walikuwa wanapewa tunzo hii kutokana na zile viewers choice. Yani hapa kulikuwa kuna wasanii kama vile Burna Boy, Shatta Wale, Rayvanny pamoja na Zlatan, lakini hii hapa bwana imekwenda kwake Naira Marley kutoka pande za Nigeria. Ya video of the year. Sasa tukija kwenye upande wa video bora ya mwaka, hapa kulikuwa kuna wakina Ohema, kulikuwa kuna wakina watu kama vile wakina Jericho na Burna Boy ambao ngoma yake inakwenda kwa jina la Dangote, bila kusahau Tiwa Savage, yeye ndiye aliyechukua tunzo hii ya video bora ya mwaka. Sasa wimbo bora wa mwaka, yani lile goma ambalo limekimbiza zaidi kwa mwaka 2019 kwa mujibu wa tunzo hizi za Sound City MVP Awards, hapa kulikuwa kuna Jiras ya Fireboy, kulikuwa kuna wimbo wa Burna Boy unakwenda kwa jina la Killing Them, bila kusahau wimbo mwingine ambao ulikuwa ni Zanku wa Zlatan, Tetema ya Rayvanny, Kulikuwa kuna nyimbo nyingi sana hapa, lakini mshindi amekuwa ni Burna Boy. Yeah, so hiyo ndo ilikuwa tu kiufupi. Nilikuwa nakupa ile update tu kuhusiana na issue nzima iliyotokea. Ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa nominated katika tuzo nyingi sana, katika kategori nyingi sana za tuzo hizi za MVP, hizi tuzo za MVP, lakini amekosa zote, bila kumsahau Rayvanny pamoja na Marioo, Stukizi, wote wamekosa, lakini at least kwa upande huu wa Afrika Mashariki tunzo imekwenda Kenya. Ni moja kati ya tunzo kubwa sana, mwana hip hop bora wa mwaka kwa 2019 amechukua Khaligraph Jones. So ukiwa kama mdau wa mziki na unafuatilia vitu kama hivi, basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili usiwe unapitwa na update nyingine kibao kama hizi. Hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele. Pia hakikisha una like, una share na kucomment. Mimi nakwenda kwa jina la Pablo Montana. Unaweza kufollow page yetu ya Instagram ukaandika drama_tz, basi moja kwa moja utakuwa umetupata. Kwa sasa hivi naweka mic chini, tukutane katika video inayofuata. Your boy is out.